Yes, bana, endelea kuifuatilia ENewz ya EastAfricaTV on a beautiful week. Of course, it's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suri.
Bana, Quick kutoka Switcher Records, SMG Switcher Music Group. Quick Racka ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava, lakini pia maproducer na waandishi wa muziki kwenye Bongo Flava.
Aha.
Kwenye ENewz leo anatoa mtazamo wake juu ya baadhi ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa kuwa na zile chembe chembe za muziki fulani hivi kutoka magharibi. At the same time anazungumzia O.M.G na izungumzia crew kubwa kwa sasa kwenye hip hop na rap iliyotoa rekodi ya Uongo na Umbea featuring Baraka the Prince. Huyu hapa Quick Rocka.
Hamna muziki mpya, ni tunafanya revision. Yani sound wise, nini wise, ndio maana ilitokaga sijui kapuka, yakaja ma afro pop, sasa hivi kama tempo imeshuka tena chini, hivyo yani iko hivyo. Yani ni kama ni mzunguko, yani kama fashion. Zamani watu walikuwa wanavaa sijui malaizoni nini, unajua swaga hizo sasa hivi zimeanza kurudi tena. Na muziki ndio uko hivyo hivyo, yani ni kitu ambacho kinazunguka kinazunguka. So inapotokea case kama sijui fulani imefanana, imefanana, sio exactly ni ile. Kwa hiyo mfanano na mfananisho ni kitu cha kawaida, hayo ni masikio. Kuna mtu anaweza sema nyimbo fulani inafanana na nyimbo fulani, lakini sisi kiufundi tukija kusikiliza ni zinafanana tu kwa kusikiliza, lakini kiupigaji haziendani. Umeelewa? Kwa hiyo I mean, mashabiki wengi wanakuwa na sikio la kusikia kwamba kama zinafanana, ukisikia kweli zinafanana, lakini ukija kuzipiga ni vitu viwili tofauti, yani kwamba kodi zake sijui mpangilio wake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo ni nani ya masikio tu au macho kwa kuona, tunaweza kusema, lakini ukiingia ndani kiufundi mara nyingi zinakuwaga ni vitu ambavyo viko tofauti.
Inaathiri sasa muziki wetu wa Kitanzania kwa wasanii wa Kitanzania inapotokea kazi zao zinafananishwa na kazi za wengine wa ndani au wa nje.
Nadhani ni kukua, maanake yani kwamba tunapiga level zile zile. Kama unafananisha nyimbo ya hapa na nyimbo ya nje, maanake ziko level sawa, maanake hamna tofauti, maanake mziki wetu au wasanii wetu ni wamepiga hatua, yani wako level fulani ambayo wewe msikilizaji hauoni tofauti ya kule na huku, maanake ni kitu kizuri.
Mimi sijui kama nitakuwa niko sawa na wewe. Hapa juzi tumeona Goro ya Jux na Jinako.
Ni vibe, ni vibe. Unajua ujue nyimbo kama Golo wakati inatengenezwa mimi nilikuwepo, hata kwenye ile nyimbo kuna sauti yangu pia. Na wakati tunatengeneza ni beat ilipigwa, vibe, tukawa na vibe studio tukapiga. Ile nyimbo hatujawahi kuisikia, mimi sikuwahi kuisikia. Nimekuja kuisikia baada ya Golo kutoka na vitu kama sawa. Mbona ilikuwa ni vibe tu ya studio siku hiyo tukapata, tuka nini, tukarekodi. Na vitu kama hivyo. So ni coincidence huwa zinatokeaga. Unajua yani kama ajali fulani, lakini mdundo wise, sijui nini wise zina utofauti, lakini ni ile tu neno golo. Golo ilivyoimbwa na huku, yani kama ni neno moja, lakini melodies za verses sijui nini nini ziko tofauti.
Yes, lakini pia Quick Rocka alitoa mtazamo wake juu ya issue ya Ben Pol na Baraka the Prince, right?
Kama unavyokumbuka kwamba Ben Pol alitoa ngoma yake, picha yake ikawa imeleta utata sana mtandaoni. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikubwa sana ni pale Baraka the Prince aliposema kwamba eti ngoma ya Ben Pol ni mbaya. Yaani aliona hata siseme kwamba ina mapungufu, akasema ni mbaya.
Of course, Quick Rocka ametoa mtazamo wake, anadhani au anachukuliaje swala la msanii mmoja wa Bongo Flava kusema kwamba wimbo wa msanii mwingine ni mbaya.
Mtazamo tu wa kila mtu, huwezi ukamzuia mtu kuongea. Tupo kwenye nchi huru, kwa hiyo mtu anaweza akaongea, ni mtazamo wake. Asipopenda kitu kwa nini asiseme? Kwa nini aseme anapenda wakati hajapenda? Kwa hiyo ni mtazamo wake. Yeah.
Mtazamo wa Baraka kusema nyimbo ya Ben Pol mbaya, uonaje?
Huo ni mtazamo wake, mi naona nzuri. Yeah. Mimi mtazamo wangu mimi ni nzuri.
Unadhani sasa mtazamo wa Baraka ni wa kishujaa ama
Huko tofauti la, mimi labda ungemuuliza Baraka hilo swali angejibu vizuri zaidi. Kwa mtazamo wake, kwa mtazamo wangu mimi naona ni nzuri. Amekuja na idea tofauti, Darasa kachana vizuri, beat TD Ota kapiga vizuri. It's a nice song kwangu mimi. Sasa labda ungemtafuta Baraka akwambie yeye ameona ubaya gani. Kwa hiyo angekuwa na jibu zuri zaidi kuliko mimi ningekwambia. Mimi mtazamo wangu ni nzuri.
unapenda kumwambia nini Ben Pol kwa hizi changamoto ambazo anakutana nazo?
Manake anakuwa zaidi. Changamoto zinavyozidi kwenye maisha, manake yani unapanda step, yani kuna hatua unavuka. Kwa hiyo kunakuwa na joto pale kidogo. Kwa hiyo joto linavyozidi manake kuna hatua unapiga afu mambo yanakuwa fresh.